بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Alif Lam Mim Ra. Hizi ni ishara za kitabu, na ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako mlezi ni haki, lakini wengi wa watu hawaamini.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Mwenyezi Mungu aliyeziinua mbingu bila ya nguzo mnazoziona, ametawala kwenye ufalme wake, na amefanya jua na mwezi ya mtii, kila kimoja kinakwenda kwa kiwango maalum. Anayapanga mambo na anazipambanua ishara ili mpate kuwa na yakini kukutana na Mola wenu mlezi.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na ndiye aliyeitandaza ardhi na akaweka humo milima na mito, na katika kila matunda akafanya dume na jike, hufunika usiku juu ya mchana. Hakika katika haya zimo ishara kwa watu wanaofikiri.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na katika ardhi vimo vipande vilivyokaribiana, na zipo bustani za mizabibu na mimea mingine, na mitende yenye kuchipua kwenye shina moja na isiyochipua kwenye shina moja, nayo inatiliwa maji yale yale, na tunaifanya baadhi yao bora kuliko mingine katika kula. Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaotia mambo akilini.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na kama ukistaajabu, basi cha ajabu zaidi ni huo usemi wao, ati tukisha kuwa mchanga kweli tutakuwa katika umbo jipya? Hao ndio waliomkufuru Mola wao mlezi, na hao ndio watakuwa na makongwa shingoni mwao, na hao ndio watu wa motoni, humo watadumu.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Na wanakuhimiza ulete maovu kabla ya mema, hali ya kuwa zimekwisha pita kabla yao adhabu za kupigiwa mfano. Na hakika Mola wako mlezi mwenye samaha kwa watu juu ya udhalimu wao. Na hakika Mola wako mlezi ni mkali wa kuadhibu.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Na wale waliokufuru husema, mbona hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Hakika wewe ni mwonyaji, na kila kaumu inawakuwaongoa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surati Ar-Ra'd imeteremka Madina. Surati Ar-Ra'd ni sura ya Madina na imeitwa Ra'd kwa kusimuliwa kwamba radi inamsabihi, yani inamtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hisabu za aya zake ni 43. Imeanza sura hii kwa kubainisha cheo cha Qur'ani tukufu na kwamba imeteremshwa kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha ikabainisha uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika ulimwengu wote na ikazindua kueleza mambo yaliyoumbwa na yenye manufaa. Kisha ikatoka kubainisha uwezo wake Mwenyezi Mungu wa kuumba, ikaingia kubainishia uwezo wake kurejesha tena na kufufua, na ujuzi wa Mwenyezi Mungu mtukufu wa kila kitu, na kubainisha kudra yake ya kuadhibu duniani na kwa hivyo yaweza kukisiwa adhabu ya akhera. Kisha sura hii ikaelekeza nadhari zizingatie maajabu ya ulimwengu yaliyozagaa. Baada ya hayo Mwenyezi Mungu mtukufu amezieleza hali za watu katika kupokea kwao uongofu wa Qur'an. Kisha akataja sifa za waumini katika mahusiano yao ya kibinadamu na tabia za makafiri na karaha yao kushikilia kutaka miujiza isiyokuwa hii Qur'an juu ya ubora wake wa cheo. Na ikataja kejeli zao kwa mtume wao, na ikamueleza mtume kuwa mitume wa kabla yake pia walifanywa kejeli, na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kusimamia vitu vyote na nafsi zote, na kwamba yeye ni mwenye kumlipa kila mtu kwa anavyostahiki, na kwamba Qur'an ndiyo muujiza mkubwa kabisa utakaobaki mpaka siku ya kiyama, na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayewapa nguvu mitume wake kwa miujiza aitakayo. Na ikiwa hao washirikina wanakanya utume wa nabii huyu, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anashuhudia ukweli wake na yeye ni mwenye kutosheleza kwa hayo. Alif Lam Mim Ra. Hizi ni harufi za kutamkwa zimeanzia baadhi ya sura za Qur'an, nazo zinaashiria kuwa huu ni muujiza juu ya kuwa ni harufi wanazozitumia Waarabu katika maneno yao ya kawaida. Na harufi hizi zilikuwa zikitamkwa kuwavutia Waarabu wasikilize Qur'an, kwani wale mapagani yani washirikina waliambizana wasisikilize hii Qur'ani. Ikawa waumini wakianzia harufi hizi huvutia masikio ya washirikina wakawa wanasikiliza. Hakika hizo aya au ishara tukufu ndiyo hii Qur'ani, kitabu chenye shani kubwa ulioteremshiwa wewe nabii kwa haki na ukweli kutokana na Mwenyezi Mungu aliyekuumba na akakuteua. Lakini wengi wa washirikina walioyakanya aliyokuja ya haki si watu wa kuikubali haki, bali wao wanaipinga kwa inda. Hakika alikiteremsha hichi kitabu ni Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye alizinyanyua hizi mbingu mnazoziona zenye nyota zipitazo bila nguzo mnazoziona, wala hazijui mtu ila Mwenyezi Mungu, ijapokuwa amezifunganisha hizo na ardhi kwa funganisho zisiyo katika ila akipenda Mwenyezi Mungu. Na amedhalilisha jua na mwezi chini ya ufalme wake na kwa ajili ya manufaa yenu. Na jua na mwezi yanazunguka kwa mpango maalum kwa muda ulioukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Subhanahu anapanga kila kitu katika mbingu na ardhi.
Na anakubainishieni ishara zake za kuumba kwa kutaraji mpate kuamini kuwa yeye ni mmoja wa pekee. Na subhanahu, Mwenyezi Mungu alitakasika, ndiye aliyekukunjulieni ardhi, akaidhalilisha ili muweze kutembea juu yake mashariki na magharibi. Na yeye akajalia katika hii ardhi milima iliyosimama imara na mito ya maji matamu inayomiminika. Na akajalia kwa hayo maji matunda ya kabila mbalimbali yanayozaliana, na kati ya kabila hizo namna mbalimbali, mengine matamu na mengine makali, mengine meupe na mengine meusi. Na yeye subhanahu hufunika mchana kwa usiku. Na hakika katika huu ulimwengu na ajabu zake zimo alama wazi za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu na umoja wake kwa anayefikiri akazingatia. Mwenyezi Mungu mtukufu amejalia katika kila mimea dume na jike ili ipate kupandishika sehemu ya uke kwa chembe ya uzazi zilizoko katika sehemu za ume. Na kwa hivyo ndivyo huzalikana namna kwa namna na kwa wingi. Na hakika hiyo ardhi nafsi yake na maajabu, ndani yake vipo vipande vilivyokaribiana navyo juu ya hivyo vina udongo mbalimbali. Vingine ardhi yabisi na vingine vya rutuba, ijapokuwa ni udongo ule ule. Ndani yake yapo mabustani yaliyojaa miti ya mizabibu, na ndani yake mazao mengine yanavunwa na mitende yenye kuzaa, nayo ama iliyokusanyika au iko mbalimbali. Na yote hayo ijapokuwa inanyweshwa maji yale yale yakitilifiana kwa utamu wao. Na hakika katika ajabu hizo zipo dalili wazi za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa mwenye akili ya kufikiria. Aya hii tukufu inaonyesha elimu ya ardhi, yani geology, na elimu ya mazingira, yani ecology, na athari yao juu ya sifa za mimea. Inajulikana katika ilmu kuwa rutuba ya ardhi inategemea juu ya chembe-chembe za madeni zinazohitalifiana kwa namna na ukubwa, na maji yanayotoka kwenye mvua na hewa na vitu vyenye asili ya uhai kama mimea na vinginevyo ambavyo hupatikana juu ya udongo au ndani yake. Wapo hivyo kwa mamilioni vidogo vidogo hata havionekani kwa jicho tu. Kwa jumla ukizingatia haya utaona yanaonyesha uwezo wa Muumba na busara ya uumbaji, kwani ardhi kama wasemavyo wakulima inahitalifiana kila shubiri. Na inajulikana kwa wanazuoni wa sayansi kuwa ukipatikana upungufu katika hivyo vitu vya msingi katika udongo, basi hudhihirisha upungufu wake katika mimea, na kwa hivyo wakulima hujalizia upungufu huo kwa kutia mbolea mbalimbali na hutengeneza hali ya mazingira. Na haya yana athari zake juu ya mazao ikiwa kwa mmea wa namna moja au namna mbali. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye katika mikono yake upo ufalme wa kila kitu, naye ni mweza wa kila kitu. Na hakika mambo ya washirikina juu ya dalili hizi ni ajabu. Ikiwa wewe Muhammad utastaajabia jambo, basi la ajabu ni hiyo kauli yao wanaposema ati baada ya kufa na baada ya kuisha kuwa mchanga tutakuwa wahai tena upya. Huu ndiyo mtindo wa wanaomkufuru Muumba wao. Akili zao zimefungwa na upotofu na marejeo yao ni motoni watakapodumu humo, kwani hao ni wenye kukanya juu ya kuwa mwenye kuweza kuanzisha anaweza kurejesha. Na huko kupita mpaka upotovu kunawapelekea kutaka wateremshiwe adhabu haraka haraka badala ya kuomba hidayah itayowaokoa. Na wanadhani kwamba Mwenyezi Mungu hawateremshii adhabu duniani akitaka, na zimekwisha wapitia adhabu watu mfano wao kwa hayo katika aliyoteketeza Mwenyezi Mungu kabla yao. Lakini nishani ya Mwenyezi Mungu kusamehe dhulma ya mwenye kutubia karejea kwenye haki na kumteremshia adhabu kali anaendelea na upotovu. Na usema hao makafiri wasioamini muujiza mkubwa, yani Qurani, hebu na amteremshie Mola wake mlezi alama ya unabii wake wa kuonekana kama kuiendesha milima, akawa Mwenyezi Mungu anaonyesha wazi uhakika wa nabii wake katika jambo hili. Na yeye subhanahu anamwambia hakika wewe ni nabii wa kuwaonya kwamba kuna adhabu mbaya wakiendelea na upotovu wao, na kila kaumu wanaye mtume wa kuongoza kwenye haki na muujiza wa kubainisha ujumbe wake, si wao wa kuchagua, lao ni kujibu pinzani na kuleta mfano wake.